Vipi mtazamaji, jambo na karibu sana katika kipindi chetu bora kabisa cha mahojiano ya kupata namna ambavyo maneno yanaenda katika jamii, mambo mbalimbali yanayotokea katika jamii. Hapa sasa ndo mahala pake ambapo utaweza kuyasikia na kuyafahamu kwamba jamii inaendaje ni hapa. Lakini leo hii kubwa zaidi tunaenda kuangazia maana neno mishe mishe. Basi ungana nami. Kama nilivyokujuza hapo awali kwamba tupo katika kijiwe fulani hapa kupata maana ya neno mishe mishe. Tupo na wadau hapa ambao wamejaa kweli kweli. Basi kila mmoja atapata kuzungumza nini maana neno mishe mishe anavyoelewa yeye. Dada, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Yes, unaelewa nini maana ya neno mishe mishe?
Mishemishe ni mahangaiko.
Mahangaiko kivipi yani?
Mishemishe kazi, tuseme kazi unazofanya ndo mishemishe.
Ni mishemishe gani ambayo ushawahi kuifanya wewe katika maisha yako?
Kusoma.
Kusoma ndio mishemishe pekee ambayo umefanya.
Ni mahangaiko.
Sawa, tunaendelea. Mambo mzima?
Poa. Ndio.
Mishe. Unaelewa nini maana ya neno mishemishe?
Mishemishe ni neno ambalo wanapenda kutumia sana vijana, lakini kwa maana ya haraka ni mihangaiko.
Ni mihangaiko. Ni mihangaiko gani ambayo wewe unaifanya unahisi kwamba hii ndio mishemishe yenyewe?
Mihangaiko ninayofanya ni kusoma, lakini pia kutembelea tembelea mazingira tofauti tofauti, ndio mishemishe ninayofanya mimi.
Ndio mishemishe.
Ndio mishemishe.
Kwa hiyo unaambia nini wale ambao wanafanya mishemishe?
Waendelee na mishemishe, lakini ziwe za kuwa ziwe na faida, sio zile mishemishe mbovu mbovu.
Kwa mishemishe iwe na faida.
Ndio.
Haya, poa poa. Je, bro.
Fresh.
Mishe.
Safi kabisa.
Bwana, neno mishemishe unalielewaje wewe?
Mishemishe ni kitendo cha kuamka asubuhi, kutoka kwenda kutafuta kipato kwa shughuli yoyote ile. Ile ni mishemishe.
Ni mishemishe.
Mishemishe inatokea kwa wale watu wa kawaida, ni wale ambao yani unaamka asubuhi una hata shilingi 10 ya kula. Unaenda unapambana unapata hela ya kula siku hiyo au siku inayofuata, zile mishemishe.
Hivi kwa wale ambao wanaelewa mishemishe kwamba ni kuchangamka, yani ile kuchangamka ndio mishemishe.
Mishemishe sio kuchangamka. Mishemishe ni vile vi activity, yani vile vishughuli vidogo vidogo ambavyo vinakusababishia upate pesa.
Ni mishemishe gani ambayo umeshawahi kuifanya wewe?
Nimefanya mishemishe nyingi sana Ni ambayo sitasahau.
ambayo hutosahau?
Nimeuza sabuni aina ya Citrus katikati ya mji pale.
Katikati ya mji.
Tatu buku moja 300.
Bwana, tatu buku Hatari sana.
moja 300. Mishemishe ambayo bado ipo kwenye memory mpaka kesho, yani sitakaa ni sawa.
Bwana, pamoja sana.
Asubuhi, subiri ni hadisie sasa. Kuanzia asubuhi mpaka jioni, jua langu, mvua yangu, kila kitu changu yani. Zile mishemishe sitakaa zisahau.
Sawa sawa.
Afu hela unayopata yani wanaita mapene mbuzi.
Mapene mbuzi.
Dogo tu huwezi kuyafanyia chochote yani.
Mapene mbuzi.
Zaidi ya kula tu.
Basi pamoja sana.
Fresh.
Mishe.
Makawa.
Uko poa?
Sana.
Kwa majina?
Naitwa Mustafa.
Unaitwa Mustafa. Unaelewa nini maana neno mishemishe?
Mishemishe ni kazi tu ndogo ndogo hizi ambazo zinaweza kuingiza kipato.
Kama kazi gani ambayo tuite mishemishe? Ni kazi gani ambayo tunaweza kuita mishemishe?
Kwa mfano mtu labda anaweza kaamka asubuhi, kaenda labda kuuza karanga ama kuuza kutembeza viatu mtaani na nguo. Hizo ni mishemishe ambazo kimsingi anategemea zimuingizie kipato. Yeah.
Ni mishemishe gani ambayo ushawahi kuifanya katika maisha yako?
Mishemishe ziko nyingi sana. Lakini mimi nimeuza mishemishe ya kuuza masuala ya chapati hizi kutembeza mtaani.
Kwa ukiuza tu chapati mishemishe.
Mapema sana kwa sababu inaingizia. Yeah.
Ulikuwa unapata kipato?
Hela ya kula.
Ilikuwa ya kula tu.
Kula tu hiyo appetite. Kishapata appetite ya kula au mengine safi kabisa ya.
Bwana, pamoja sana mwenetu.
Basi fresh ndugu yangu.
Sawa. Mishe.
Kama kawa.
Uko poa?
Good kabisa.
Unaelewa nini maana neno mishemishe?
Mishemishe maana yake ni mihangaiko.
Mihangaiko.
Ndio.
Mihangaiko ipoje yani? Kwamba mtu anahangaika hangaika ni akikaa tulia au vipi?
Mihangaiko kwamba kutafuta maisha au kipato ili mradi kinywa mkono uende kinywani. Ndio hizo Maisha yanatafutwa siku zote.
Maisha yanatafutwa. Yani
Maisha sio kwamba unakaa sehemu moja unaweza kupata maisha. Ili upate lazima uhangaike na utafute na uhaso kweli kweli.
Kuna ambao wanayaona hapo katika kutafuta.
Sio kwamba wanayaona. Yaani maisha sio kwamba unasema kwamba unayaona sehemu fulani. Ila jinsi gani unavyopambana kukienda kitu fulani ndipo unapata maisha.
Kwa hapo ndo unapata tafsiri halisi ya maana neno
Unapata maana halisi ya neno nini mishemishe. Ndio.
Bwana, shukrani sana.
Fresh.
Ndio hivyo basi, mpenzi mtazamaji wa Mgaya The Giant TV, uliweza kuwasikia wadau hapa wakikueleza maana neno mishe mishe. Sina la ziada. Basi nikwambie tusahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment YouTube channel yetu kwa ajili ya kuendelea kupata matukio mbalimbali yanayokujia kupitia Mgaya The Giant TV. Bye bye.